Dakika chache sana za kuweza kuongea na wewe.
Mfise umwanya muto wo kubandanya nganira nawe.
Nitaomba tuweze kukuwa makini.
Ndagusaba kugira ngo tube maso.
Kichwa cha neno kinasema jukumu la Mkristo.
Ijambo ry'Imana rivuga ngo, umutwe w'ijambo uvuga ngo
Umutwe w'ijambo, jukumu la Mkristo.
icyo umukristo ategerezwa gukora,
Jukumu lako wewe kama mtu ambaye uliokoka.
icyo utegerezwa gukora nk'ukijijwe.
Tunakuja kanisani kujifunza mapenzi ya Mungu.
Turaza mu isengero kwiyigisha urukundo rw'Imana, ubushake bw'Imana.
Ubushake bw'Imana. Tunakuja kanisani kujua nini Mungu anapenda tufanye.
Tuza mu isengero kumenya icyo Imana igomba ngo dukore.
Baada ya wewe kuwa umeokoka,
Ku bwawe gukizwa,
baada ya wewe kuwa umeokoka,
inyuma yo gukizwa kwawe hari icyo utegerezwa gukora.
kuna jukumu sasa unafaa kufanya. Maana ya kuokoka ni nini?
Gukizwa ni iki?
Ni kubadilika, ni kutoka katika tabia ya tamaa ya mwili,
Ni guhinduka, ni kuva mu bushake bw'umubiri,
ni kutoka katika tamaa ya mwili
ni kuva mu by'umubiri wawe wifuza muri kamere y'umubiri,
na kuanza kuishi katika mapenzi ya Mungu.
no gutangira kubaho mu rukundo rw'Imana.
Upende usipopenda,
Ukunda cyangwa wanke,
kama umempokea Kristo, lazima uishi kama jinsi anavyotaka.
nimba warakiye Yesu, utegereza kubaho nk'uko Yesu agomba,
Lazima uishi kama jinsi anavyopenda.
utegereza kubaho nk'uko akunda.
Injili maana yake nini?
Ijambo ry'Imana ni iki?
Ni habari njema.
Ni ubutumwa bwiza, ni ubutumwa bwo kukuremesha,
Ni habari ya kukupa faraja. Ni habari ya kukufanya ubadilike.
ni ubutumwa bwo kuguhindura.
Hatutakaa kanisani miaka nenda miaka rudi
Ntituzoba mu isengero imyaka igende iyindi igende, hanyuma ntiduhinduke.
alafu tusibadilike. Lazima tuweze kubadilika.
Dutegerezwa guhinduka,
Tuishi mapenzi ya Mungu,
tubeho mu bugombe bw'Imana,
kwa sababu tunakuja kumwomba Mungu na tunataka Mungu asikie maombi yetu.
kubera ko tuza gusaba Imana kandi tukagomba ko Imana yumva ugusenga kwacu.
Sasa kuna kile anatuomba kama Wakristo, ili tutakapokifanya nasi tukimwomba aweze kujibu maombi yetu.
Nawe hari icyo dusaba nk'abakristo kugira ngo nitwagikora natwe tumusenga ashobore kwishura amasengesho yacu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Haleluya. Sasa mambo inaenda namna hivi.
Ibintu bigenda uko.
Katika lugha ya Kiingereza kuna kitu kinaitwa requirement.
Mu Cyongereza hari icyo bita uko nyene.
Requirement. Haleluya.
Amen.
Yaani jukumu lako.
Icyo utegereza gukora
Ama kuna jambo linaloitwa responsibility.
hari icyitwa uko nyene responsibility, umwitwarariko.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Ikirundi cyaracitse.
Nini maana ya responsibility?
Umwitwarariko
Ni majukumu yako.
n'icyo utegereza gukora, n'icyo utegereza gukora.
Ni majukumu yako. Baba anajua kwa nyumba
Ima umupapa aba azi mu nzu
ya kwamba anafaa kuprovide.
ko ategereza gutegekanya,
Kuprovide ategerezwa kutunga umuryango.
ategereza gutunga umuryango.
Haleluya. Yaani hiyo ni jukumu baba anafaa kujua.
Amen. N'icyo ategereza gukora.
Sasa inashangaza ikiwa bibi mke wangu ataniomba pesa ya chakula,
Biratangaje nimba umugore yose abifungurwa,
alafu nimwambie wewe unapenda kuniombaomba pesa.
hanyuma mubwira ngo wowe ugomba ugume unsaba amahera kubera
Alafu ninapenda majibu ya wamama.
ndashima inyishu z'abamama.
Anakwambiaga sasa unataka nende niombe nani?
Aravuga ngo ugomba nje gusaba nde?
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna jinsi wanakuaga wanatushtua batukana.
Badukangura,
Wanatuambia niambie basi nende nikaombe mwingine.
bwira basi nje kubaza uwundi.
Haleluya.
Amen.
Sasa responsibility yako
Icyo utegerezwa gukora
ni wewe kuweza kusimamia majukumu yale ambayo uliopewa.
ni wewe uhagarikire ibyo wahawe ubihagararemo neza.
Kama umeajiriwa na unataka upate mshahara, hautapata mshahara usipofanya kile ambacho bosi wako alikupa kufanya.
Nimba wahawe akazi ugomba kuronka kandi umushahara. Nta mushahara cyangwa agahembo uzoronka utemeye gukora ibyo umubosi waguze.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusikae kila siku tukitembea katika maisha ambapo Mungu haonekani.
Ntitube iminsi yose tubaho ubuzima Imana ntiboneke muri ubwo buzima.
Haleluya. Tunafaa kutembea sawasawa na majukumu ambayo Mungu anatuambia,
Dukwiye kugenda nk'uko Imana idutegeka,
ili tunapoomba na yeye asikie.
kugira ngo dusenze Imana itwumve.
Kuna kile ambacho Mungu anakuomba kufanya, na wewe kuna kile unamwomba Mungu afanye kwa maisha yako.
Hari icyo Imana igutegeka gukora, nawe hari icyo usaba ko Imana ikora mu buzima bwawe.
Come on.
Ngwino.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna kile ambacho Mungu anakuomba kufanya
Hari icyo Imana igusaba gukora
ili na wewe ukimuomba aweze kufanya kile unachotaka afanye.
kugira ngo nawe niwamusaba Imana ikora icyo ugomba kugukorera.
Wacha nitoe mfano katika fungo la 10.
Reka ntange ikigereranyo mu kigira 10.
Mungu anakwambia hivi, toa fungo la 10.
Imana akubwira ngo tanga ikigira 10, nayo igakikubwira umaze gutanga icicumi izokingura amadirisha
Na yeye anakwambia ukitoa fungo la 10 atafungua madirisha ya mbinguni. Sasa ili madirisha ya mbinguni yafunguke, kuna responsibility yako wewe unafaa kufanya.
kugira ngo amadirisha yo mu ijuru yuguruke. Hari icyo utegerezwa kwitwararika, utegerezwa gutanga icicumi,
Wewe utoe fungo la 10, alafu na wewe sasa muombe, mwambie Baba, yale madirisha fungua sasa.
hanyuma nawe uce usenga ubwire ngo Mana rero ya madirisha niwuyugurure. Rero
Kuna mtu alimuuliza imani ni nini?
hari umuntu ubabajije ngo kwizera ni iki?
Nilipenda jinsi alivyoitafsiri.
Nashimye ukuntu yasobanuye,
Alisema imani ni matendo yako.
yavuze ngo kwizera ni ibikorwa byawe,
Yaani yale matendo wewe uliyoyafanya ndiyo yanakupea haki kwenda kwa Mungu na wewe kumuitisha.
bijya bikorwa ukora nibyo biguha uburenganzira bwo kugenda nawe guhamagara cyangwa se gusaba Imana.
Haleluya.
Amen.
Na hatuwezi kuwa tunakaa mbele ya Mungu tukiomba na sisi hakuna kitu tunachofanya.
Ntidushobora kuba imbere y'Imana dusaba ariko turiko turakora
Ili uweze kujibiwa, Yesu anakwambia omba utapata.
kugira ngo ushobore kwishurwa. Yesu arakubwira senga uraronka, saba uraronka.
Yaani hiyo ni jukumu lako.
Ako n'akazi kawe.
Sasa kuna jukumu la Mkristo.
Hariho rero igikorwa cy'umukristo
Katika maisha ambayo tunayoyaishi,
mu buzima, mu mibereho tubayemo.
Mungu anajua ya kwamba kuna vile ambavyo mwanadamu anataka.
Imana irazi ko hari ukuntu umwana w'umuntu agomba,
Yaani kuna zile needs za mwanadamu
hariho mbese ibyo umwana w'umuntu akeneye.
ambavyo hivyo ndivyo vinakufanya uishi, ufurahi na usikie vizuri.
Ibyo nibyo bigutuma ubaho unezerwa, ukumva umeze neza.
Hivyo tutavipata katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 31 mpaka wa 33.
Tubitanga muri Matayo 6,
Nitasoma kwa Kiswahili ndio twende haraka.
turasoma mu Giswahili ngo tunyarutse.
Biblia inasema, msisumbuke basi mukisema tule nini, au ngoja nimalize, au tunywe nini, au tule nini, au tunywe nini, au tuvae nini.
Bibiliya iravuga ngo ntimwigore muvuga ngo turye iki.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndivyo vitu vinavyotusumbua.
Ibyo ni ibintu bitugoye.
Tule nini, tuvae nini, tulale wapi?
Turye iki, twambare iki, turyame hehe?
Hayo ndiyo mahitaji ya mwanadamu.
Ibyo ni byo bintu byankenerwa by'umwana w'umuntu.
Na Yesu anasema hivyo vitu visitusumbue.
Yesu aravuga ngo ibyo bintu ntibikakugore.
Kwa 32 Biblia inasema,
Verse 30 iravuga ngo
kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta,
kuko ibyo byose abanyamahanga ari byo bitwararika,
kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote.
ariko So wo mu ijuru arazi ko ibyo byose mubikena. Amen.
Anatuambia bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Ariko mubanze mwitwararike ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo, niho ibyo byose muzobyongerwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Yesu anatuambia ya kwamba jukumu letu, haleluya,
Yesu aratubwiye yuko icyo dukwiye kwitwararika,
yani kile jukumu yetu, responsibility yetu katika ufalme wa Mungu sio tule nini, tuvae nini, tuishi aje.
umwitwarariko wacu mu bwami bw'Imana si ukurya iki canke twambara iki canke tubeho gute.
Alo, nataka unisikie vizuri.
Alo, untahure neza.
Jukumu la wewe kula, kuvaa, kulala na kuishi
Akazi ko gufungura no kubaho no kwambara,
sio jukumu lako kulingana na tafsiri ya maandiko.
ico si igikorwa cawe bivanye n'isobanuro y'ivyanditswe.
Lakini jukumu letu sisi ni kutafuta ufalme wa Mungu.
Ariko igikorwa cacu ni ukurondera ubwami bw'Imana.
Haleluya.
Haleluya.
Siku tutafika kiwango cha kuelewa hiyo,
Igihe tuzogera mu rwego rwo gutahura ivyo,
hapo Mungu ataona kwamba tuna imani.
Imana izobona ko dufise ukwizera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nia ya Mungu ni sisi tuweke bidii kutafuta ufalme wake
Intumbero y'Imana ni twebwe dushiremo intege mu kurondera ubwami bwayo
na kuishi haki yake.
Kandi tubeho mu kwera kwayo.
Haleluya.
Amen.
Alafu na yeye anasema
Nayo ikivuga
utaweza kupewa hivyo vitu.
uzoca ubihabwa.
Kula na kunywa ni Mungu anafaa kutupea.
Kurya no kunywa ni Imana ikwiye kubiduhereza.
Lakini ufalme wa Mungu sio Mungu anafaa kutupea.
Ubwami bw'Imana ariko si Imana ikwiye kubuduha.
Ufalme wa Mungu ni sisi tunafaa kuutafuta.
Nitwe rero dukwiye kurondera ubwami bw'Imana.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kuna swali tunafaa kujiuliza.
None hari ikibazo dukwiye kwibaza:
Ufalme wa Mungu tunautafutaje sasa?
ubwami bw'Imana tuburondera gute none?
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kumbe kitu tunachohitaji sio kula na kunywa.
None ikintu dukeneye si ukurya no kuryama, ntabwo si akazi kacu, ni akazi ka Data wacu ari mw'ijuru.
Hiyo sio kazi yetu. Ni kazi ya Baba yetu aliye juu mbinguni. Kazi yetu ni kutafuta ufalme wake.
Akazi kacu nako kurondera ubwami bw'Imana.
Sasa swali, tunatafutaje sasa hiyo ufalme?
Ikibazo, none ubwami bw'Imana tuburondera gute?
Tutasoma Yohana sura ya 15 mstari wa 7.
Yohana 15 umurongo w'7.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Hapo tunaenda sawa sawa.
Aho turiko tugenda neza.
Kichwa cha neno nimesema kinasema jukumu la Mkristo.
Akazi k'umukristo, igikorwa c'umukristo,
Kile ambacho Mkristo anaombwa kufanya.
ico umukristo asabwa gukora.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya kula na kunywa sio kazi, sio jukumu letu.
Ikintu cyo kunywa no kurya, ico si igikorwa cacu.
Jukumu letu ni kutafuta ufalme wa Mungu.
Akazi kacu nako kurondera ubwami bw'Imana.
Siku tutaelewa hiyo, tutakuwa tumekuwa na imani.
Igihe tuzobitahura, tuzoba dufise ukwizera.
Sura ya 15 Yohana ama John chapter 15 verse 7 inasema hivi:
15 7 aravuga ngo:
ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, basi ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
nimwaguma muri jewe, amajambo yanje akaguma muri mwebwe, musabe ico mugomba cose kizobabera kuno.
Haja ya mioyo yetu
Amen. Ibyo dushaka cyangwa se ibyo tugomba mu mutima
ni kumwomba Mungu atujibu.
nuko twosenga Imana ikatwishura.
Jukumu letu ili tuombe Mungu atujibu
Igikorwa cyacu rero kugira ngo dusenge Imana itwishure
ni kutafuta ufalme wa Mungu.
ni ukurondera ubwami bw'Imana.
Sasa ufalme wa Mungu tunautafutaje?
None ubwami bw'Imana tuburondere gute?
Ni maneno ya Yesu yakae ndani yetu.
Ni amajambo y'Imana ya Yesu abe muri twe.
Haleluya!
Haleluya.
Yaani ni maneno ya Yesu yakae ndani yetu.
Ni amajambo ya Yesu abe muri twe.
Sasa hayo maneno ya Yesu ni gani?
None ayo majambo ya Kristo n'ayahe?
Wacha tuyaangalie.
Reka tuyarabe.
Tusome mstari wa 10.
Dusome ku murongo w'icumi.
Biblia inasema mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyoshika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Nimwitondera ivyagezwe vyanje, muzoguma mu rukundo rwanje, nk'uko nanje nitondera ivyagezwe vya Data nkaguma mu rukundo rwiwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema ndio muone kuniona mimi Yesu nimekuwa mtu mwenye uwezo,
Yesu aravuga kugira ngo mushobore kubona ko jewe Yesu ndi umuntu w'ubushobozi,
ni kwa sababu Mungu alinipa huyo uwezo.
nuko Imana yampaye ubwo bushobozi, ubwo bubasha.
Na ili Mungu anipe huyo uwezo ni kwa sababu nimekaa katika neno lake.
Kugira Imana impe ubwo bubasha, nuko nabaye mu rukundo rwiwe mu ijambo ryiwe.
Haleluya. Na Yesu sasa anasema huyo uwezo Mungu ameunipa,
Amen. Yesu ubwo bushobozi Imana arabumpaye,
lakini na mimi huo uwezo nataka niukupe.
nanje ubwo bubasha ngira ndabuguhe.
Lakini sasa formula ni hii, ni kwa sababu mimi nilikaa ndani ya neno la Mungu,
None formule ni iyihe? Nuko jewe nabaye mu ijambo ry'Imana,
na hilo neno ndio ninawapa, ili na wewe ukae ndani mwangu.
kandi iryo jambo niryo ndabahaye, kugira ngo nawe, kugira ngo ube muri jewe,
Kaa katika pendo, kaa katika neno hilo.
ba muri iryo jambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu agicubahiro.
Tusitembee bila kujua litupasalo kufanya.
Ntitugende tutazi ibyo dukwiriye gukora.
Tutakuwa Wakristo vipofu.
Tuzoba turi abakristo b'impumyi.
Tunafaa kujua kile tunachofaa kufanya.
Dukwiye kumenya icyo dukwiye, icyo tubwirizwa gukora.
Na hayo maneno ya Yesu ni gani?
Ayo majambo ya Yesu ni ayahe?
Mstari wa 11 Biblia inasema hayo ninayowaambia, hayo ninawaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Umurongo w'11.
Ivyo mbibabwiye kugira ngo umunezero wanje ube muri mwebwe kandi n'umunezero wanyu wuzuzwe. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu anatuambia hivyo ili furaha yetu ikae ikiwepo.
Yesu atubwira gutyo kugira ngo umunezero wacu wuzuzwe.
Sasa anasema neno lake ni gani ama amri yake ni gani?
Icagezwe ciwe canke ijambo ryiwe ni irihe?
Anasema amri yangu ndiyo hii,
Aba ngo iki ngiki cagezwe cane.
mpendane kama nilivyowapenda nyinyi.
Nimukundane nk'uko nabakunze.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza kujua sasa sasa ile code, ile password yenye Yesu alituambia ili tukiomba tujibiwe ile mapenzi ya Mungu. Ni jambo la kwanza, tupendane kama jinsi alivyotupenda.
Twamaze rero guca tumenya kode yuko bimwe Yesu atubwira ngo kugira ngo dusenge twumvigwe n'ikihe. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Lazima tupendane.
Ni ngombwa dukundane.
Hiyo ndio kwanza kitu anatuomba Yesu.
Ico nico kintu ca mbere Kristo adusaba.
Haleluya.
Amen.
Anasema 14, nanyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo.
14 aravuga ngo muri abakunzi banje nimwakora ivyo mbagera.
Haleluya.
Amen.
Sasa unapokuwa rafiki wa Yesu,
Uri umugenzi wa Yesu,
unapokuwa mpenzi wa Yesu, hapo ndipo utaomba na yeye atakusikia.
uri umukunzi wa Yesu, aho niho uzosenga nawe akumva.
Haleluya.
Amen.
Na ndiko ndababwira ijambo rigoye gutahura.
Ninawaambia neno ambalo ni ngumu kuelewa.
Halo, naomba neno hili ulipokee, kwa sababu hii ndiyo dawa ya kujibiwa maombi yako.
Alo, ndasaba ko iri jambo ritahura. Uyu niwe muti wo kwishura ibibazo byawe.
Haleluya.
Amen.
Anasema amri yake ndiyo hii,
Avuga ngo ibwirizwa ryiwe ni iri:
tupendane kama jinsi alivyotupenda.
dukundane nk'uko yadukunze.
Acha tusikie tena neno lake lingine.
Twumve irindi jambo.
Kitabu ni Mathayo sura ya 7
Igitabo ni Matayo. Matayo igice c'indwi
mstari wa 12.
umurongo wa 12.
Anasema jambo la pili analotuomba kwanza ni tukue na upendo.
Avuga ngo ikigira kabiri, icya mbere adutegeka nuko tugira urukundo.
Jambo la pili, basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hiyo ndiyo torati na manabii.
Irya kabiri nuko ibyo mugomba ko abantu babagirira byose mube ariko mubagirira namwe, kuko ibyo ari ibyagezwe n'iby'abavugishijwe n'Imana. Amen.
Haleluya.
Amen.
Jambo la kwanza ni kukaa katika upendo.
Icya mbere ni ukuba mu rukundo,
Yaani ni kupenda mtu kama wewe, umpende na umjali.
ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda.
Jambo la pili, hicho ambacho hautaki kutendewa na wewe usitendee mwenzako.
Igira kabiri, icyo utagomba kuba gukorera nawe ntugikorere uwundi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Kile ambacho unataka na wewe utendewe, na wewe kuwa mstari wa mbele kukitendea wenzako.
Kijya ugomba ko abantu bagukorera, nawe uca uba ku murongo wa mbere ugikorera bagenzi bawe.
Ni makosa sana mtu kukutendea wema alafu wewe unamtendea mabaya.
Ni amakosa cyane umuntu kugirira ineza hanyuma ugaca umwitura inabi.
Kama kuna laana kubwa kwa hii dunia, ni mtu anakutendea mema alafu unamjibu mabaya.
Hari nimba hari umuvumo udasanzwe kuri ino si, ni umuntu akugirira ineza nawe ugaca umwishura inabi.
Yaani hizo vitu ni vitu mbili tofauti kabisa.
Ibyo bintu bibiri ni ibintu bitandukanye cyane.
Haleluya.
Haleluya.
Kuna laana zingine zinaenda katika maisha yetu kwa sababu ya sisi kutokuwa waangalifu.
Hariho imivumo igenda mu buzima bwacu kubwo twebwe kutoba amagabo.
Mtu anawezaje kukuchukua mkono anakusaidia?
Umuntu niko udashobora gufata uko akagufasha,
Mfano, anakusaidia kupata kazi.
umuntu agufasha kuronka akazi.
Kuna watu wako na kiburi.
Hari abantu bafise ubwishime, ubwibone.
Mtu hana kazi, unamuonea huruma, unamtafutia kazi, baadaye anaanza kukudharau.
Umuntu adafise akazi ukamugira impuhwe, ugaca umurondera akazi, umuntu atanga gusuzugura ati siwe wamfashije, ni Imana yamfashije.
Anakwambia si wewe umenisaidia, ati ni Mungu amenisaidia. Mbona huyo Mungu hakushuka akusaidie?
None Imana kwitamanutse ukayigufata amaboko, Imana ntiyankoze ko je ndafata ukuboko, none kubera ko unsuzugura kandi untuke, ntushobora kunyubaha.
Alinigusa mimi ndio niweze kukusaidia. Mbona unidharau na unitukane? Usiniheshimu. Hivi na wewe ukinisaidia na mimi nikufanyie hayo, hivi kweli na wewe utasikia vizuri?
None we niba waramfashije nanjye ndagukorera ivyo, nawe ushobora kumva neza.
Kile ambacho hautaki kutendewa, basi usikitendee mwenzako.
Icyo utagomba kubagukorera nawe ntugikorere mugenzi wawe.
Mtu anakukopesha pesa na unasema ule ako na pesa mingi kwangu, na mtu anakudai pesa yake, unasikia mtu anakwambia na wewe unasumbua kila siku kunidai.
Umuntu akagurira amafaranga kandi uyu afise amafaranga menshi, umuntu arakwishyuza amafaranga, n'umuntu akubwiye ngo ubwo mugoro nja kunyishyuza,
Sasa wewe mtu ukimkopesha pesa yako, kwani abantu bose bakugura na wewe urabahebera?
wewe umuntu umukorera amafaranga yawe. Sasa wewe watu wakikuwazima pesa unawachia pesa, wewe unawadai.
Wewe nubishyuza amafaranga yawe. Tusikuwe Hivyo wapendwa, tubadilike.
Ntitumere gutyo, duhinduke.
Kile ambacho hutaki kutendewa usikitendee mwenzako.
Icyo utagomba kuba gukore nawe ntugikore mugenzi wawe.
Hiyo ndio mapenzi ya Yesu.
Ubwo ni bwo bugombe bwa Yesu.
Na tukiishi hivyo, Mungu hakika atatujibu maombi.
Kandi nitwabaho gutyo, Imana izokwishura amasengesho yacu.
Yaani mtu anaishi yuzuye mifumo, kila mahali unapita huyo jamaa akikukopesha alipangi.
Aho uciye hose nigenda bavuma, uzi umuvumo tujya muntu umuguranye ntiyishura.
Imagine mtu anasema uko na sherehe, anakuazima koti.
Umuntu avuga ati ufise urubanza, aca agutiza ikoti,
Koti unaenda unaiweka mahali pabaya, nakuja kuichukua napata nguo yake.
ugaca ugenda ukayibika ahantu ugasanga impuzu yarononekaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu aguhe icubahiro.
Mtu kama mtu amekuazima gari, unaleta umeharibu mabanda freki na
Niba umuntu agutije imodoka ugatuzana wayigonze
alafu kitu cha mtu umeharibu na unamrudishia hivyo hivyo.
ikintu cy'umuntu wacononye aho kugikoresha kimusubize ngo nyine
Hata huwezi kusema acha nende nikitumikisha, amenipa kikiwa kizima nimrudishie.
Tebana uba umuntu muri ati yamaye ikintu gikomeye, reka ngende kugikoresha namuze gikomeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho hutaki kutendewa usikitendee mwenzako.
Icyo kintu utagomba kuba gukorera nawe ntugikorere mugenzi wawe.
Unapiga mimba msichana wa wenyewe,
Ugaca utera inda umukobwa w'abandi, baca banga imbanyi tiyo ndasigwanje.
unakataa mimba, ati hiyo sio yangu. Yaani msichana anahangaika
Inkumi igahangayika,
ati wewe utapata baraka.
yanyuma ngo uzoronka umugisha, akakuvuma popopopo.
Yaani anakulani, anakulani, anakulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ulikuwa unamdanganya, unamwambia ni hakuna shida, mimi nitakubali.
Igihe bariko bamuhenda te nta kibazo nzoyemera.
Na wasichana wanasema kama usijaribu, hii kitu ni mbaya, mwanaume hakuna shida.
Ntuntere inda imaze kwinjira,
Mimba ikiingia, kijana yani hautamuona tena.
umusore acanyika,
Ati wewe unataka upate baraka.
nawe ugomba guhezagirwa.
Alafu watu kama hao, wewe jaribu upige mimba sista yake.
Abantu nk'abo
Ay, ay, ay.
tera imbanyi mushiki wiwe, azana umupanga.
Haleluya.
Amen.
Watu wakikuwa vijana, ukiweka mtoto wa wenyewe kwa ukuta unasikia vizuri.
Iyo abantu n'abasore ufashe umwana wawe ukamushyira ku ruhome, wumva umeze neza.
Na wewe pita upate kijana ameweka sister yako kwa ukuta,
Rero nawe ucureba nawe mushike bamangatse ku ipoto, uce mu bihe bibabaza.
usikie venye roho inauma. Kuna mambo ambayo tunafaa kuacha kwa sababu hayo sio mapenzi ya Mungu.
Hari ibintu dukwiye guheba burundu kuko batari ubugombe bw'Imana.
Na ndio maana tukiomba hatutajibiwa.
Nico gituma iyo dusenze ntidushobora kwishurwa.
Unapata ndani ya mioyo yetu tuko wanafiki.
Usanga mu mitima yacu turi indyarya.
Mtu anasema huyu tunatembea naye kuna kitu na profite kwake, kuna kitu tu nataka, yaani siku nitakipata hivi atajua hajui.
Umuntu akavuga abantu rutemba ko ari cyo ndamukeneye, ariko ndamukeneye kabana umunsi nagifashe mu biganza azomenya ko atazi.
Mpaka mtu anakwambia naenda kumkopesha, yaani yule jamaa akinipa pesa yani sitamlipa.
Uyu muntu igihe ndamukomeshe ndamugurana amafaranga niyayampa gusa sinzoyamusubiza.
Yaani moyo wako ilishajipanga hivyo.
Umutima wamaze kwitegura gutyo.
Yaani mtu unakaa umevimba umefura,
Umuntu wacumira
unaenda kuchokoza mwenzako, unasema akijaribu tu kunigusa leo ataniona.
tugenda kuvyonga abantu, niyenda gusa akangira gutya gusa, uyu munsi arambona.
Mungu hataki hivyo.
Imana ntabwo ikeneye ibyo bintu.
Biblia inasema kile ambacho hutaki kutendewa usikitendee mwenzako.
Biravuga ngo icyo utagomba kuba gukore nawe ntugikorere mugenzi wawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Mapenzi ya Mungu ni haya.
Ubugombe bw'Imana ni ubu.
Jambo la kwanza, tupendane kama jinsi Mungu alivyotupenda.
Icya mbere, dukundane nk'uko Imana yadukunze.
Upendo wa wewe kumpenda Mungu unaonekana katika kupenda jirani yako.
Urukundo rwawe rwo gukunda Imana bigaragara mu gukunda umugenzi wawe.
Biblia inasema utapendaje Mungu usiyemuona na huyu jirani yako haumpendi?
Bibiliya iravuga ngo wokunda Imana gute utabona, hanyuma ino nshuti yawe utayikunda?
Hatua ya kwanza ni kuwa na upendo.
Intambwe ya mbere ni ukugira urukundo.
Hatua ya pili, kile ambacho hutaki kutendewa usikitendee mwenzako.
Intambwe igira kabiri, icyo kintu utagomba kuba gukorera nawe ntugikorere mugenzi wawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Sasa hayo ni maelezo ya jinsi tunafaa kuishi sisi kwa sisi.
Rero iyo niyo ni insiguro yuko dukwiye kuba kubana twebwe ubwacu.
Sasa kuna maelezo ya jinsi sasa sisi tunafaa kuishi na Mungu.
Rero hariho iyindi nsiguro yuko twe dukwiye kubaho n'Imana.
Hatua ya kwanza ni sisi kwa sisi kwanza tujae upendo.
Intambwe ya mbere ni muri twebwe twuzura urukundo.
Alafu hatua ya pili, kile ambacho hutaki kufanyiwa usikifanyie mwenzako.
Intambwe igira kabiri, icyo utagomba kuba gukorera ntugikorere mugenzi wawe.
Sasa hatua ya tatu, kuna venye Mungu anataka sasa wewe uishi.
Intambwe igira gatatu, hari ukuntu Imana igomba we kubaho.
Tutayapata katika Marko sura ya 7 mstari wa 20 mpaka 23.
Ni Mariko igice c'indwi 23.
Marko sura ya 7
Mariko igice c'indwi umurongo wa 20.
mstari wa 20. Biblia inasema, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiayo mtu unajisi.
Bibiliya iravuga ngo kandi aravuga ati biva imbere mu muntu nibyo bimuhumanya.
Kuna neno linaitwa unajisi na kuna neno linaitwa utakatifu.
Hari ikintu cyitwa guhumana, hari n'ijambo bita ukwera.
Mungu ni utakatifu.
Imana niyejejwe.
Kama unataka kufanana na Mungu, tembea katika matendo ya utakatifu.
Nimba ugomba gusa n'Imana, tembera mu bikorwa byo kugororoka.
Sasa Yesu anasema kuna vile vinavyotufanya sisi tusikuwe watakatifu.
Yesu aravuga hari ibintu bituma tutaba aberanda cyangwa abejejwe, kandi utakaje ukwera,
Na unapopoteza utakatifu, hauko rafiki wa Yesu, hauko rafiki wa Mungu.
wewe nturi umugenzi wa Yesu, wewe nturi inshuti y'Imana.
Na ndipo pale ukipiga magoti ukiomba, Mungu hata kusikia, kwa sababu umekwisha kupoteza utakatifu.
Nico gituma iyo upfukamye Imana ishobora kukumva, kuko umaze gutakaza ubugororotsi.
Anasema kile kinachotoka ndani yetu ndicho kinatufanya sisi tunakuwa najisi.
Aravuga ngo ibiva mu muntu, ibiva imbere mu muntu nibyo bimuhumanya.
Anasema ni vitu gani vinatufanya sisi tukue najisi, tukue wachafu,
None rero ni ibiki bituma twebwe ubwacu duhumana, tuba abantu banduye?
tukue wachafu? Haleluya!
Haleluya!
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunaenda mbinguni na tunataka Mungu atujibu tunapoomba.
Yesu, inshuti zacu, tugiye mu ijuru, turagomba ko Imana itwishyura mu gihe dusenze.
Tunafaa kujua sasa ni nini jukumu letu
Tutegereza kumenya n'iki ibisabwa kugira ngo Imana idufashe.
ili Mungu atusaidie. 21 inasema, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
41 aravuga ngo kuko imbere mu mitima y'abantu havamwo ivyiyumviro bibi.
Hiyo mambo yanayotufanya sisi tunakuwa wachafu, Biblia inaviita ni vibaya.
Ibyo bintu bituma twe ducafura, Bibiliya twita ibibi,
Inaviita hivyo vitu ni vibaya, ni vichafu, vinatuchafua na vinakaa ndani ya moyo wetu.
Bibiliya twita ibibi, ni ibiranduye, biratwanduza kandi biba indani mu mitima yacu.
Na jambo la kwanza linalotoka ndani yetu,
Kandi ikintu cya mbere kiba muri twebwe, biravuga ngo ni ubushakanyi.
Biblia inasema ni usharati. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ni uzinzi.
Biravuga ngo ubushakanyi, ubusambanyi.
Haleluya.
Amen.
Hicho ndicho cha kwanza kinatoka ndani ya moyo wa mtu.
Icyo ni ikintu cya mbere kiba mu mutima w'umuntu.
Hicho ndicho cha kwanza Yesu aliongea.
Icyo ni cyo kintu cya mbere Yesu yavuze.
Kitu cha pili ni wizi.
Ikigira kabiri, ubusuma.
Kama bado kunaye mtu ambaye anatembelea kwanza kwa uzinzi, hiyo tabia ni kuiacha mara moja.
Nimba umuntu akigendera mu busambanyi, iyo ngeso ayihagarike burundu, kuko Yesu aratubwira ivyo bintu biraducafuza.
Kwa sababu Yesu anatuambia hivyo vitu vinatuchafua. Haleluya.
Amen.
Jambo la pili ni wizi.
Ikigira kabiri, ubusuma.
Yaani mtu unaishi maisha ya wizi, alafu unasema mwenzake huyo dada ni msharati,
Umuntu ukaba ubuzima bwo kwiba, nawe ugacuvuga ngo iyo nkumi ni umusambanyi, kandi nawe wiba.
na wewe unaiba. Wewe okay, huyo amechafuka na wewe umechafuka.
Rero uyu yandujwe n'ubusambanyi, nawe wandujwe n'ubusuma.
Na wewe ukiomba hautafanikiwa.
Nawe we naho wosenga ntiwumvigwa.
Jambo la pili ni uuaji.
Irigira gatatu ni ubwicanyi.
La tatu ni uzinzi.
Irya gatatu
Endelea, endelea, uzinzi.
ubusambanyi,
Cha kingine tamaa mbaya.
ukwipfuza, kugira nabi, kugira nabi.
Kingine ukorofi. Ukorofi. Kuna mtu ni mkorofi. Yaani mtu ni makelele tu.
Umuntu n'umugizi wa nabi,
Yaani huyo unapata huyo mtu anaishi kila siku ni kukuumizaga tu, kukuumiza.
umuntu akaba gusa kubabaza, kubabaza, kubabaza,
Yaani unamwambia tu kaneno kadogo, wewe naye sijui venye unakuwaga.
bamubwira akantu gatoya, tawe nawe tuko nikumeze, tawe genda ntumbwire, guma kujomba kujomba.
Kila siku hivyo ndivyo ulivyo. Ah, nitolee, usiniambie. Yaani anakudunga dunga tu vitu vya kukuumiza, ambapo Biblia inaita ni ukorofi.
Birivuga ngo kugira nabi.
Lingine inasema ni hila.
Ubugunge, ubugunge,
Hila. Yaani hila ni uongo,
ubugunge ni ububeshi,
uongo wa ujanja.
ni ububeshi bw'ubwenge, bw'uburyarya,
Unakuja tu uongo wa ujanja.
ububeshi bw'uburyarya.
Yaani unatembea na mtu, wacha niseme katika kijana na msichana, hiyo ndio mfano mzuri.
Ukagendana n'umuntu, reka ntange exemple mu musore n'inkumi.
Yaani kijana anafata msichana,
Umusore agakurikira umwigeme,
anajua hata muoa.
kandi azi ko atazomurongora,
Na anaambia na warafiki zake, Hiyo nataka nimkanyage tu nimkanyage tu na hata niona tena.
kandi akabwira Biwe ewana ngomba ndamufungure, ngira ndamufyone ntazombona.
Wengine nao msichana najua hapendi huyo kijana kabisa,
Abandi umukobwa arazi ko adakunda uwo musore kabisa,
lakini pesa yake ananyonya tu, ananyonya.
ndamukundira inoti sha, ndagenda ndazifungure ndazirye neza.
Wewe jaribu ukule pesa ya polisi ndio utajua.
Uzihenda ry'amafaranga y'umupolisi uzomenya ko utazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwami Yesu ahabwe icubahiro.
Msichana ako na wanaume wanne.
Umunsi inkume bavuge yose, usanga umukobwa afise abasore bane yatendetse, hari uwo gusohoka hanze,
Kuna ule wa kutoka out, kuna ule wa kununua mafuta, kuna ule wa kupiga naye picha, na kuna ule sasa mwanasema huyu ndo atanioa.
hari uwo kugura amavuta, hari uwo kwifotozanya cyangwa uzi no mujyana mubitse
Alafu hapo kajamake katamuoa hata hakana pesa.
ako kantu uyo gasore kazomuronka nta mafaranga kifiti.
Mpaka unapata anamwambia ati ule kijana ananifuata na ako na pesa.
Basanga amubwira ngo ndamubwira ati kajya gasore, ujya musore arankurikira kubera gafise amafaranga.
Na huyo kijana anamwambia wewe acha tumkule bwana.
Ujya musore acamubwira cyangwa ati reka tumurye bana.
Yaani huyu msichana anaomba pesa ule analetea huyu.
Uyo musi uwo mukobwa atasaba amafaranga uwundi musore akazana uwundi musore.
Jamani, hayo si yapo.
Ibyo ntibiriho muri ko mwigira nkaho mutabizi kandi mubibamwo.
Haleluya.
Amen.
So kuna vitu vingi tunafaa kubadilika.
Hari ibintu dukwiye guhindura rero.
Kuna lingine jambo linaitwa ufisadi.
Ehe, hari ikindi kintu kivuga ngo ufisadi imitima y'aba
Ufisadi.
ivy'isoni nke
Ufisadi ni wizi.
niwo bugunge rero.
Ufisadi.
Ubugunge ni ivy'isoni nke.
Yaani mtu unamwambia hii kitu hiyo kitu unanituma tao ni shilingi 3,000.
Eba nico kintu ntumye ni ca 3000 kandi n'umujama wanje.
Na ni rafiki yako, na hiyo kitu najua inanunuliwa 1,500.
Ni bujyane ico kintu ni ca sex gaca umwiyosha.
Yaani unamuibia. Jamani, si ukule kidogo useme hata ni 2,000 jamani.
Niyo tuma uvuga ngo mubabare mugire mubwira ati ni 2000 basi.
Wewe imagine sasa mtu amekuletea kitu anakuambia ni 3,000
Umuntu aguze ngo muri bitatu
na wewe unaenda kwa soko anakuambia hii kitu ni 1,500.
ugacubwira rero ati kino kintu c'atanu.
Yaani unakuja unamwambia ni rafiki umenigonga, umenigonga.
Teba wangu anyishe umenipiga kiboko.
Na hiyo kitu inauma.
Birababaje.
Sasa vitu kama hizo tusiishi katika maisha hayo.
Ibyo bintu ntituye kuba muri ubwo buzima.
Alafu kuna kingine kinaitwa kijicho.
Hari abantu ivy'isoni, ijisho ribi.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu unaenda kumwambia shida kabla hujasema.
Umuntu agiye kumubwira ibibazo utaranavuga gusa, urusure gusa yakuraba,
Yaani ile jicho tu alikuangalia. Unaanza kujiuliza ni mwambie.
ati ndamubwire ibibazo mfise cyangwa sindamubwire.
Yaani naye anakwambia hiyo kitu haiwezekani.
Acabwira ati ico kintu ntigishoboka.
Unaenda ukisema yaani tu venye nilikuwa nimeona hata mimi nilikuwa nimeona tu haitawezekana.
Ati ebana kandi n'umutima wanje wari wabimbwira ati rujya rujisho nabona ndaba nari navyikenze.
Yaani watu ati kwa sababu amekusengenya
Abantu kubera umuntu yakuvuze mwahuye mu nzira ugaca
mmekutana njiani. Yaani unamwangalia, unampandisha.
ukamuzamura
Yaani mpaka yeye mwenyewe anasema jamani, kwani nimejikojolea?
ati nisovye ko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasichana hiyo ndio kitu wanapenda kufanya wa vijana. Kama huna kitu, kwanza
Mwa nkumi mwe, ivyo nivyo mukunda kubwira abasore ngo nta mafaranga bafise.
anakuangalia na kutoa chini.
Arakuzamura
Mpaka unasema we hata apite.
akagusuzugura ati reka iyo nkumi yigire.
Alafu kuna kingine kinasema matukano.
Aha ari ikindi kivuga ngo ibitutsi.
Yaani mtu anatukana mpaka wewe mwenyewe unasema Mungu wangu Yesu usiniokoe.
Umuntu afise ibitutsi mu kanwa yarakijijwe avuga ati Yesu dutabare.
Yaani mtu anaweza kukupiga kombora ya tusi.
Umuntu ashobora gutera ibombe y'igitutsi.
Mpaka unasema yaani huyu mtu kuanzia leo namchukia sita. Yaani
Uyu muntu ndamwanze, kubera uyu munsi ndamwanze.
kuna wengine wana kiburi.
Hari abandi baronse ubwibone.
Yaani kiburi mpaka unashindwa.
Ubwibone ebana ukumva uragaye ukuragara.
Biblia inasema na ingine upumbavu.
Irya nyuma ni ubupfu.
Biblia inasema haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Ivyo bibi byose biva imbere nivyo bihumanya umuntu. Amen.
Nafikiria nimewaambia machache, ni mengi.
Nibaza ko nababwiye bike ariko ni byinshi.
Haya Biblia inasema inatufanya tunaonekana mbele ya Mungu tuko wachafu.
Ibi nivyo bituma tugaragara imbere y'Imana nk'abantu bafise umwanda.
Sasa msikalie tu uzinzi uzinzi, najua hiyo ndio kitu watu wanawekaga mbele.
Abasambanyi nabo ntimusigare inyuma, ntimushyire gusa abantu gusa gusambanya.
Sasa haya yote uyasome na uishi maisha haya yote, kwa sababu ukifanya kitu kimoja kwa hii unachafuka mbele za Mungu.
Bino bintu rero byose ukoze gusa kimwe byose umva ucafuye.
Bwana Yesu asifiwe.
Umwami Yesu ahabwe icubahiro.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa kuna jukumu lingine
Hariho ikindi gikorwa
kinaitwa kujipima. Sasa
cyitwa kwigera.
Kujipima uone, je, kweli nimekidhi vigezo?
Ukigera ukavuga ngo nukuri ndashitse.
Haleluya. Hiyo tutaipata Kumbukumbu la Torati mstari wa 6 sura ya 18.
Amen. Gusubira mu byagezwe
Tumekuja kujifunza sura mstari wa 18.
igice cya 6, gusubira mu byagezwe igice cya 6 ku murongo w'umunani turasoma. Aravuga ngo muze muyahambire ku maboko yanyu ababere ikimenyetso.
Hiyo ni mstari wa 18.
Oyo ni 8, nasema 18.
18.
Kandi muze mukore ivyo Uhoraho abona ko bitunganye kandi ko ari vyiza, kugira ngo mumererwe neza, mubone kwinjira ca gihugu ciza Uhoraho yarahiye basogokuruza kwazokibaha mucegukire.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ati nawe fanya yaliyo sawa na mema machoni pa Bwana ili upate kufanikiwa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipimo kinasema hivi, na wewe fanya yale ambayo, fanya mema machoni pa Bwana.
Igipimo kiravuga kora ibyiza mu maso y'Imana.
Yaani unapofanya mambo, matendo yako,
Mu ibyo uriko urakora, ibikorwa vyawe,
ujue hayo mambo unayoyafanya yanapita usoni pa Mungu.
umenye yuko ibyo uriko urakora byose birengana imbere y'Imana.
Na ukifanya hivyo ujiangalie.
Kandi ukoze ivyo, wisuzume:
Je, haya ninayoyafanya kweli yako sawa machoni pa Mungu?
mbega ibi ndiko ndakora ni vyiza imbere y'Imana?
Na ukiona kama viko sawa, Biblia inasema automatically utapata kufanikiwa.
Umaze kubona ko ari vyiza, bityo uvuga ngo ubwo nyene uzoca uronka kuroranirwa.
Sasa hichi ni kigezo cha kujipima wewe.
Ico ni ikigezo cyo kwigera.
Wewe ujipime tu matendo yako.
Wewe wipime, wigere ibikorwa vyawe.
Useme haya ninayoyafanya, hii tabia yangu, haya matendo yangu, Mungu akiniangalia anaona ni sawa machoni pake.
Mbega bino bikorwa nkora, zino ngeso zanje, bino bikorwa vyanje, Imana y'indavye ibona ko ari sawa mu nyonga hayo?
Na ukijua ya kwamba sio sawa, ujue umejizuilia mlango wa baraka.
Umaze kumenya ko atari sawa, umenye ko wikingiriye umugisha, umuryango w'umugisha.
Haleluya. Kwa sababu ni kanuni,
Amen. Kuko nibisabwa kandi utegereza kubikora.
ni bisabwa na unafaa kufanya. Usipofanya usimlaumu Mungu.
Utabikoze, ntuze ujye ibihara Imana.
Aliviweka katika kanuni.
Imana yabishyizeho muri mugirwa.
Ni kama jinsi hauwezi ukavuka boda kama hauna passport.
Ntushobora kuja ku rubibe udafise icete c'urugendo.
Haleluya. Ukipita bila passport, uko mbele ukishikwa, utajua ya kwamba umefanya kitu kibaya.
Urenganye umupaka udafise icete c'inzira, ari imbere bagufashe, uzomenya ko wakoze ikosa.
Haleluya.
Amen.
Sasa ninapomalizia, acha tusome sura ya Matendo ya Mitume
Ndangije, dusome mu Byakozwe n'Intumwa, Acts of Apostles, igice ca 12,
sura ya 12 mstari wa 22,
verse 22,
na tutakuwa tumemaliza.
12:22.
16 tutasoma kwa Kiswahili. 16 inasema hivi, 22 inasema hivi: makutano wote wakaondoka wakaenda, makadhi wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakatupwa gerezani, wakamwamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za sifa za kumsifu, na wafungwa wote wakiwa wakimsikiza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata msingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao wote vikalegea. Amen.
Turasoma mu izina rya Yesu.
Paraphrase tu.
Ishengero ribahagurukira icyarimwe, abacamanza babakakagurira impuzu, babakagurira impuzu, bagera ko babakubita. Bamaze kubakubita inkoni nyinshi, babashira mu ibohero, babarira umurinzi kubarinda cyane. Nawe abariwe atyo abashira mu nzu yo hagati, arobeza amaguru yabo mu mpatane z'ibiti. Maze nko mu gicugu, Paulo na Sila bariko barasenga baririmbira Imana, Izindi mbohe zibumva, isi ica inyiganyiga cane giturumbuka, bituma amatanguriro y'inzu y'ibohero anyiganyiga. Ako kanya inzugi zose ziruguruka, iminyororo ya bose iradohoka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni Paulo na Sila.
Uyu yari Paulo na Sila.
Walimpenda Mungu na wakaacha kila kitu, wakamfata Mungu.
Bakunze Imana baheba byose, Bakurikira babaye mu bugombe bw'Imana.
Ni kweli waliishi mapenzi ya Mungu, Na ni kweli nguvu za Mungu zilikuwa pamoja nao, na mahali walipokuwa wameenda, walikuwa wameenda mahali panaitwa Filipi,
Kuri imbaraga z'Imana zari kandi aho bariko baragenda, bari bagiye ahantu bita Filipi, aho niho bari
na hapo ndipo walikuwa na wakifanya mapenzi ya Mungu.
Bariko bakora ubugombe bw'Imana.
Lakini siku moja msichana mmoja akatokea
Igihe kimwe inkumi iragaragara
akiwa anatabiri ya kwamba wenyewe ni watumishi wa Mungu, lakini alikuwa na pepo.
yariko iratanga ubuhanuzi ko ari abakozi b'Imana, Ariko yarimwo dayimoni.
Yeye Paulo akakemea ile pepo ikamtoka.
Umukozi w'Imana Paulo yirukana iyo dayimoni.
Ni kweli alitenda mema, lakini katika kundi la watu kuna watu wabaya.
Ni iby'ukuri yavuga ibyiza, Mu gikundi cy'abantu habamo abantu babi.
Jua ya kwamba katika hii dunia kuna yale Mungu ataruhusu upitie.
Menya ko muri ino si hari ibyo Imana izoteka ko We ntucike intege.
Wewe usife moyo. Kuna yule anayeona akipitia mambo mazito, anaanza kumsengenya Mungu,
Hari ubona aciye mu bikomeye, aca atangura kuvuga nabi Imana, Atangura gutuka Imana.
anaanza kumtukana Mungu. Nilikuwa nataka nikwambie mpendwa, ujipe moyo, Hata na wengine waliyapitia.
Reka nakubwire ushiremo imbaraga. Abandi barabiciye.
Paulo na Sila walikuwa kwa kazi ya Mungu.
Paulo na Sila bari mu gikorwa cy'Imana, Barakubiswe.
Biblia inasema walipigwa. Biblia inasema wakavuliwa nguo,
Biravuga ngo baramburwa impuzu.
Na hilo haikuwazuia wamsifu Mungu.
Ariko ico nicababujije guhimbaza Imana.
Katika matatizo yao walimsifu Mungu.
Mu bibazo byabo Barahimbaza Imana.
Katika hiyo shida waliendelea kumsifu Mungu.
Muri ico kibazo Babandanye gushima Imana.
Hiyo ni requirement yako, hiyo ni responsibility yako.
Ico ni igikorwa Iyo ni responsibility yawe.
Hata ukutane na mabaya, haufai kumkasirikia Mungu.
Nawe uhura n'ibibi, Ntukwiye gushavurira Imana.
Unafaa kumwimbia na kumfurahia, kwa sababu ameona hiyo unafaa kuipitia.
Ukwiye kuririmba Imana, Imana yabonye ko
Na Mungu wetu ni mwaminifu, na utakapofanya kitendo kizuri cha kumsifu na kumtukuza na kumwambia asante Yesu, Biblia inasema milango ya gereza itafunguka, vifungo hivyo vitafunguka, vitisho vya shetani visikukatishe moyo.
Imana yacu ni umaze gukora ivyizigirwa no kubwira ngo wakoze Mana. Iravuga ngo Imiryango yose iminyororo izodohoka, Ubwoba bwa Satani cyangwa ibitero bya Satani bigukange.
Kuna mwingine anasema nimechoka sana, hata mambo ya kuomba nimeacha, hata mambo ya kutafuta Mungu nimeacha.
Hari uwundi avuga ngo narushe cyane, no gusenga nabihevye, Kurondera Imana nabivuyemo.
Yaani usitoke ndani ya Mungu.
Ariko ntuve mu Mana.
Wewe ukimwacha ujue shetani amekushinda.
Wewe niwasiga Umenye ko Satani yakunesheje.
Hatutakubali kumpa utukufu shetani, hata kama tutapitia kwa dhiki, tutaendelea kumwamini Mungu.
Ntituzokomera mu bw'icubahiro Satani. Naho tuzoca mu bikomeye, Tuzobandanya kwizera Imana.
Tunajua siku moja milango ya gereza itafunguka na Mungu awabariki.
Turazi ku munsi umwe imiryango y'ibohero Imana ibahezagire.
Na Mungu awabariki.
Imana ibahezagire.
Shida yako Mungu anaiona, matatizo yako Mungu anayaona.
Ikibazo cyawe Imana Ibibazo byawe Imana irabibona.
Endelea kumwamini Mungu mpendwa, endelea kusimama ndani ya Mungu.
Bandanya kwizera Imana. Bandanya guhagarara mu Mana.
Siku moja Mungu atakuonekania.
Umunsi Imana izokwiyereka.
Mungu sio adui yako, Mungu ni mpendwa wako, Mungu ni rafiki yako, Mungu ni baba yako.
Imana si umwansi wawe. Imana n'umukunzi wawe. Imana n'umukunzi wawe. Imana ni so wawe.
Siku moja atakukumbuka.
Umunsi umwe Imana izokugirira neza.
Kama utakufa, kufia mikononi mwa Bwana, kufia mikononi mwa Bwana.
Nawe uzopfa, pfira mu maboko y'Imana, pfira mu maboko y'Imana.
Hata usipopata mambo ya dunia, mbinguni inakusubiri.
Nawe utoronka ivy'isi, Ijuru birakurindiriye.
Na Mungu awabariki sana.
Imana ibahezagire.